Kitabu si wanacho, mtume si wanaye? Kitabu wanacho, mtume wanaye, na lengo wameletwa mtume kuja kuongoza hicho kitabu. Lakini kitabu hicho walipokipuuza, hawakuwa na imani ya kitabu, Allah akazima nuru yake kwenye nyoyo zao. Watarakahum fi dhulumati la yubsirun, akawaacha katika visa vya ujinga na ukafiri. La yubsiruna, ikawa hawaoni sasa, hawaoni haki. Kwa hiyo wameachwa katika visa vya ujinga na ukafiri. Ukisikia visa anavyokusudia Mwenyezi Mungu hapa ni visa vya dhulma, si kiza cha usiku wala si kiza cha pori. Kama labda umeingia porini unaona kiza. Kiza hichi Allah anachokusudia hapa ni kiza cha ujinga na ukafiri, kwa sababu waliamua kuchagua wenyewe biashara ya upotevu, Allah akawaacha wapotee. Na Mungu hakulazimishi kwa lazima uwe mwongofu, hakulazimishi. Yeye ameweka utaratibu, una hiari kukubali au kukataa. Wahadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, nimekupeni njia mbili, ima nyie wenyewe mkubali kuchukua njia ya sawasawa ya kumshukuru Allah kwa neema zake alizokupeni, neema za imani na Uislamu, au mkatae Allah mchukue njia ya ukafiri. Na hiari yenu ni njia ya hiari, si njia ya kulazimishana. Ila ikawekewa njia hii, ukithubutu kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kuanzia siku hiyo huna hiari tena kwenye njia hii. Umeelewana Islam? Kuanzia siku hiyo utakuwa wewe hiari huna tena, kwa sababu hii njia umeikubali kuchagua kwa ridhaa ya nafsi yako. Wahadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anataka aamini, anataka akatae. Inna a'tadna lidhalimina nar, lakini wataka kwenda kinyume na njia ya Allah tumeandalia moto. Kwa hii ni njia ya hiari, lakini kabla hujaingia, kabla kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, una hiari kuchagua kati ya Uislamu au kuchagua ukafiri, una hiari. Lakini ukishakuingia humu, ukishasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, huna tena hiari ya utekelezaji wa dini hii. Na hapa Waislamu ndipo tunapokwama mbele ya Mwenyezi Mungu. Tulipokubali kuwa Waislamu, tukakubali uongozi ni uongozi wa Mwenyezi Mungu, inna huda hudallah, hakika uongozi ni uongozi wa Mwenyezi Mungu. Hakuna tena uongozi mwingine wa kutuongoza zaidi uongozi wa Mwenyezi Mungu. Hii yote tunababaishana tu duniani sasa hivi. Nimewaambia Waislamu Ijumaa leo, tafsiri ya Qur'ani sasa hivi haitafsiriwi kama alivyokusudia Mola wetu. Watu wanatafsiri kimaslahi, kuwaridhisha watu, kuwataka watu wafurahie kwenye maisha, wawapongeze maulama wao. Lakini Qur'ani sasa hivi haitafsiriwi kama anavyotaka Muumba. Muumba anataka tafsiri ya Qur'ani ifanye kazi kwenye maisha ya watu. Ndio tafsiri ya Qur'ani, sio tafsiri ya maneno kama anavyosema mimi kwa maneno hapo kazani ndio chama za tafsiri hapo. Hapana. Tafsiri anataka Mungu ni tafsiri ya utendaji.
Ukisema umeamini, unatakiwa uchungulie kilichokufanya wewe muumini ni nini na nini unataka kutenda katika maisha yako. Tena utekeleze kwa matendo, sio kwa maneno. Na ndio Uislamu uliokuwa duniani sasa haufundishwi. Uislamu wa leo unafundishwa Uislamu wa maneno. Shehe kasema, akimaliza kusema shehe, wanafunzi kila mtu na kwake. Tutakutana Ijumaa. Hakuna Uislamu wa namna hiyo. Ukiondoka kwa shekhe, watakiwa ulichokisoma leo ukakifanyia kazi huko mtaani kwako. Na hivi ndivyo walivyosoma Qur'ani maswahaba. Ibn Mas'ud anathibitisha hilo. Anasema sisi hatukwenda kwa Mtume salama kujifundisha Qur'ani aya 10, isipokuwa zile 10 tutachukua, haturejei tena kujifundisha aya nyingine mpaka tumeziingiza kwenye utekelezaji hizo. Sisi tunatekeleza Qur'ani. Qur'ani tunatekeleza kweli sisi? Qur'ani ya matendo, sio Qur'ani ya maneno. Maneno ni ya Allah, matendo ni ya kwako. Allah kashasema fanya hichi, acha hichi. Hapo ndio kwa kuingia kwenye utekelezaji sasa, sio kusema sema tu. Kwa watu wajua kusema, hapana. Tutakuwa tuingize utekelezaji wa dini ndani ya maisha yetu, na kila mmoja apanie Uislamu kuhakikisha dini hii inachukua madaraka, jambo ambalo watu wengi wanaogopa jambo hili. Uislamu kamate madaraka, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoeleza ndani ya Qur'an. Huu babashaji wa dunia tusifuate huu. Hawa babashaji wa ulimwengu tusiwasikilize hawa. Tumsikilize Allah na mtume wake. Allah ndiye mwenye mamlaka ya mbingu na ardhi. Sisi tusimamie mamlaka ya mbingu na ardhi, tukubali masharti ya Muumba bila kumwogopa mtu yoyote ambaye anatutisha katika ulimwengu huu. Hana uwezo wa aina yoyote. Na sisi tunatishwa. Watu wanamuogopa Marekani. Marekani ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu? Hana mvua, hana jua, hana uwezo wa jambo lolote ila Allah akadirie kufikia hilo jambo. Lakini sisi tunaogopa viumbe zetu, tunatishwa, tunatishika. Hakuna kutishika katika jambo la kusimamia haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tusimame kama Waislamu. Leo lau kama watu wanasoma Qur'ani kama ilivyosomeshwa kipindi cha nyuma, maulama wangekuwa wanafunzi wanaomba amri. Kesho kuna jambo fulani fulani na fulani kafanya jambo fulani, wewe na wewe nendeni pala fulani mkafanya jambo fulani. Kule kuna kijiji hakina darasa, wewe mwanafunzi wangu mashallah nakuamini, nenda kijijini kafikisha dawa huko. Ndio maulama atakukaa hivyo. Leo tumewacha watu wanafanya kazi ya dawa, ile elimu ya dawa pia hawana, lakini wanafanya kazi ya dawa. Ukifika pahala unaambiwa shehe, twalinda nafsi hapo. Pale pana maovu, watu wanalewa, watu wanafanya zinaa, watu wanafanya aina uchafu, lakini watu hawasemi. Uislamu haupo hivi. Uislamu ni taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuwazuia watu wasifanye maovu kwenye jamii. Na nani afanye haya? Ni mamlaka. Dunia haitaki mamlaka ya Kiislamu, ndio tubweteke tu. Kwa hiyo dunia haitaki, na sisi ndio hatutaki, maana dunia hawataki na sisi hatutaki. Dunia imejifunga, haitaki mamlaka ya Kiislamu, mpaka wale wa Saudia washamalizwa, wabaki ni ibada ya hija tu. Kwenye hija mashallah watakupokeeni vizuri na vyakula mtakula vizuri, lakini mambo mengine kwenye hayo hakuna tena. Sasa tusiangalie tu Saudia, tuangalie na sisi kwetu. Sisi tuko hapa, hatuko Saudia. Mtume sallam aliondoka Maka akahamia Madina, Uislamu ukasimama, si ndio? Hawalazimisha lazima Maka, ingelazimisha lazima Maka usingepata nguvu Uislamu, lakini aliona upinzani mkali hapa. Sasa ngoja nitafute pale ambapo kidogo pameshuarika kidogo, Pengine hapa nitapata nafuu kidogo ya dini yangu isonge mbele. Akaingia Madina. Tusomeni Uislamu kimatendo, tusisome Uislamu kwa maneno. Maneno si ya kwetu, maneno ni ya Allah. Sisi ni watendaji wa haya maneno ya Allah. Usilazimishe Qur'an lazima ujue yote tafsiri yote. Kama unalazimisha lazima ujue yote tafsiri ya Qur'an. Lazimisha kutenda hata kama ni aya moja, lakini iwe ndani ya matendo. Na hiyo moja itakuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kuwa na zote zilizo za Qur'ani alafu uzifanyie kazi. Moja tu itakuokoa. Na ushahidi upo. Mama Sumaya anauliwa, alikuwa amehifadhi aya ngapi? Sumaya mwanamke wa mwanzo kutolewa uhai kwa sababu ya Uislamu, alikuwa ana aya ngapi? Amehifadhi kitabu aya ngapi za Qur'an? Mama Sumaya. Ammar bin Yasir ameuawa katika Uislamu, ana aya ngapi? Mama Khadija amekufa na aya ngapi? Mwenyezi Mungu haangalii wingi wa aya ulizohifadhi, anaangalia utendaji wa kile ulichokitenda katika maelekezo yake. Hata kama umetekeleza aya moja, lakini kama umetekeleza kama anavyotaka, Allah atakulipa janna. Na amesema ndani ya Qur'an, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, si ndio? Tekeleza kwa mujibu wa aya unaoweza kuitekeleza kwa matendo, lakini utekeleze vilivyo, utasalimika mbele ya Allah, kuliko kukusanya msahafu nzima ati ukaonekana wewe ndio alimu mzuri katika ulimwengu, alafu utendaji wako hauko sawa sawa katika dini. Ni msemaji msemaji tu, ukimaliza kusema hakuna utendaji. Utakasirikiwa na Mwenyezi Mungu na atakasirika na wewe, kwa sababu wewe unasema unachokisema sicho unachofanya kwenye jamii. Allah atakasirikia. Chukua aya moja, kama ni ya swala, chukua kwa mujibu wa swala ilivyoletwa, tekeleza swala kama ilivyoletwa. Inna salata kanati ala almu'minina kitaba maukuta, uhakikishe muda wa swala haukupiti kama ilivyoteremshwa swala kwa muda wake maalum, uhakikishe hivyo. Lakini inna salata tanha anil fahsha wal munkar, uhakikishe wewe ufanye maovu na machafu, wewe utakuwa unaswali sasa na umetekeleza haki ya swala. Lakini unaswali, ukimaliza kuswali wewe ndio mshabiki mkubwa wa mpira, wewe unamdanganya Mungu tu, una zaidi hapo. Mungu anakuamrisha ukimaliza kuswali, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihi. Wewe ndio kwanza zungumzia habari ya upumbavu. Unaswali swala yapi? Swala ipi? Hawezi kuwa unaswali wewe, wala kwa unadanganya Mungu tu. Summun bukmun umyun, eh? Hao ni viziwi, bukumu ni mabuyu, ni mabubu, umuyu ni vipofu. Fahum, wao hao, la yarjiuna, warejei. Kiziwi kawaida yake hasikii, ndio maana kiziwi, Kiziwi hasikii. Na mtu yote akishakuwa kiziwi, hata useme naye ndani ya sikio hakusikii. Lakini na mtu akishakuwa bubu hasemi, hata umtese kiasi gani hasemi, ndio bubu huyo. Lakini na kipofu akishapofuka hata umfanyeje haoni. Kwa hiyo hao wana sifa tatu. Kwanza ni viziwi, sifa ya pili ni mabubu, hawasemi. Jambo wanaliona la haki lapo hawalisemei kama ndio haki hii, wananyamazia. Macho wanayo, masikio wanayo, ulimi wa kusemea wanao, lakini hawasemi. Ni mabubu, ni viziwi, ni mabubu, ni vipofu. Fahum la yarjiuna, hawarejei tena katika haki yao.
Na anayesema maneno haya ni Allah. Ukiambiwa hurejei, maana yake ndio hurejei, kwa sababu ana sifa mbaya. Ukifikia upofu, uziwi na ububu, kwa Mwenyezi Mungu hurudi tena kwenye haki. Jambo la haki unaliona, unalipuzia. Macho yanaona yule afanya makosa, masikio yanasikia anafanya makosa, mdomo unaokunyanyua ukasema ukemea, hukemei, umejifanya wewe mkimya, utakutana na kwaju la Mwenyezi Mungu. Kwaju lake ni kukufanya wewe kama kipofu, kama kiziwi, kama bubu, na hurudi kwenye haki. Au kasayibi minas samai fihi dhulumati, mfano wa hawa mabubu hawa, hawa maziwi hawa, wanafiki hawa ambao wameshapewa uziwi, wameshapewa ububu, washapewa na upofu, ni mfano wa mvua inatoka mawinguni. Mvua ikitoka mawinguni, ndani ya mvua hii sio mvua ndogo, dhulumatu, mnaviza. Mvua ikiwa kubwa, manake unafiki umeshakuwa mkubwa kwenye maisha yao. Kuna unafiki, unaweza kufanya unafiki ukaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu akutubia, japo mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema wanafiki atawasamehe kwa kutubu, si ndio? Lakini wanafiki hawarudi tena kwenye haki, utawashafika kule pahala pagumu pazito, wao wenyewe hawajisikii tena kufuata mambo yao ya toba. Na wapo waliotokuwa na hayo na wapo waliotubia. Yote ni kuoneshwa, Allah atuonesha udhaifu wa wanafiki. Wanafiki wana udhaifu mkubwa sana na wana hatari kubwa sana. Wanafiki hawako kanisani, wanafiki wako misikitini, wako madrasa, wanatoa siri kutoka hapa kuzipeleka wapi? Kwa makafiri. Alafu akamwambia sisi tuko pamoja na nyinyi, watu wana wasiwasi. Nyinyi mnapanga mipango yenu ya kuimarisha Uislamu, wao wanavuruga. Kia adhana ikifika njoo adhini. Muda adhana ukifika njoo adhini. Wanafiki kazi yao ni kuvuruga harakati za Uislamu. Popote utakapoona Waislamu wanafanya juhudi yao, halafu likatokezea vurugano, basi jueni ndani yake pana wanafiki hapo. Wale wenye kuwavuruga wenzao kulifikia lengo la Uislamu, wale ndio wanafiki wenyewe. Nyinyi mnapanga vizuri, shughuli zote za kwenda vizuri, inafika mahala tayari mshaona dira hiyo, mwelekeo wa jambo letu hapo, wanalivuruga. Hao ndio wanafiki. Na inakuwa ni ngumu sana kuwarejesha katika haki, kwa sababu na wao wana mipango yao, mikakati yao, la kwenu lisifikiwe malengo. Hiyo ndio mikakati ya wanafiki. Na Mtume alipata shida sana kwa viumbe hawa, maswahaba walipata tabu sana kwa viumbe hawa, na mie na wewe katika dini hii tukisimamia Uislamu vizuri tutapata tabu sana kwa viumbe hawa wanaoitwa watu wanafiki. Allah twamuomba atuepushe na unafiki. Ni hatari sana. Ni bora ukumbane na kafiri, utamjengea hoja ataslimu. Wajadiluhu billati hiya ahsan, mtajadiliana nao kwa majadiliano mazuri kabisa makafiri. Lakini mnafiki mbaya yuko ndani ya dini ya Kiislamu, lakini amegeuza mwelekeo, halafu anashirikiana na makafiri, siri zenu anazichukua anawapelekea wao, mipango yenu tumeipanga yanaondosha, anaipeleka kwao. Au kasaibi minas samai fihi, mfanoni kama mvua ndani yake mvua hiyo dhulumatu munavisa, wa ra'dun na ra'di, wa barku na mamweso, yajaluna asabiahu fi adhanihi min as-sawaik, basi hujalia ile mvua na mamweso na maradi kutokana na ule ukali wake, wao wakiyasikia yale maungurumo na yale mamweso, wao wanatia vidole masikioni mwao. Nini radi na mamweso? Ni mfano huu jamani, eh? Sio radi zenyewe, Wala si mamweso yenyewe, ni mfano. Ni mfano tu, sio radi zenyewe na mamweso yenyewe. Allah akatumia mfano maksudi ili kutuelimisha. Mawaidha kwao ndio radi yanawakera. Mamweso ni kule kuonesha ile haki. Ukionesha hii ndio haki, wao hawaitaki. Ndio mwangaza wenyewe. Kule kuwatolea mawaidha tu wao kuna wakera, wanaziba masikio yao. Fi adhanihi min aswaiki hadhara almauti, kama kwamba wanaogopa kufa. Lakini Allah asema wallahu muhit bil kafirina, Allah amewazunguka makafiri kote kote. Kote kote amewazunguruka, hawana njia ya kutoka. Pande zote walizokalia amewazunguruka wanafiki na makafiri hawa. Hawana njia ya kumponyoka, hawana njia ya kumkimbia. Yaqadu albarku yakhtafu absarahum, yakurubia yale mamweso yale, yaqadu yakurubia albarku yale mamweso, yakhtafu absarahum, kunyakuwa uoni wao, kama kwamba wanataka kuunguzwa macho yale, yani kama macho yatatoka kwa ule mng'aro, kama utatoa macho. Kullama adhaa lahum ma shaw fihi, ukiwaka kidogo wanakwenda kidogo mbele, kusogea kidogo, ukadhani labda hao watanyooka. Wa idha adlama alaihim, na unapozimikia juu yao ule umweso, qamu, husimama. Wala usha Allah, na lau angalipenda Allah subhanahu wa ta'ala, la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, angaliondosha uoni wao na usikivu wao. Lakini amewachia macho yao, amewachia na masikio yao, wanasikia na wanaona. Hii ni haki na walichokisema hichi ni cha haki, wanasikia na wanaona, lakini kurudi kwenye haki si jambo rahisi kwa wao, kwa sababu tayari kuna kauli ya Muumba, fahum la yarjiuna, hawa hawarejei. Tuna vile hatua walizofikia kule, macho wanayo yanaona, masikio yanasikia, lakini kusikia kwao hawasikii kwa mazingatio, hawasikilizi haki kwa kufahamu hiyo ndio haki na kuifanyia kazi. Hawaangalii haki kwa macho yao wakajua hii ndio haki wakaiendea. Walau sha Allah, na wangetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la dhahaba bisamuhim, engeondosha kwa wao usikivu wao, wa absarihi, na uoni wao. Kwa nini engefanya hivyo? Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika ya Allah juu ya kila kitu yeye ni muweza. Angeamua tu kuondosha, ingeondosha.